USILALE bila kusoma neno. Usilale bila kusikiliza angalau dakika 5 au 10 za neno la matumaini. Ni vizuri ukashikwa na usingizi wakati unamshukuru Mungu kuliko ushikwe na usingizi wakati unamlaumu Mungu. Jinsi unavyoenda kulala, unavyoshikwa na usingizi wakati unapoenda kulala, kile unachokitafakari ndicho kinaingia kwenye subconscious yako, na mambo yote yanatendeka usiku ukiwa umelala kwenye subconscious yako, na matokeo yake unakuja kuyaona yakijitokeza katika ulimwengu halisi kesho yake. Chunga sana wakati unapolala, unatafakari nini? Jilishe neno la Mungu, sikiliza neno la Mungu. Siku hizi kuna Biblia mpaka audio, unaweza ukasikiliza. Kama kusoma uwezi, sikiliza pia. Vitabu viko kila mahali. Jipatie muda wa kusoma angalau kidogo. Kitabu kile cha Yohana sura ya 15 fungu la 7 kuna maneno haya. Yohana 15 fungu la 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, wow, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Unajua tunapenda aka kapati ka mwisho sana. Kila mmoja anakapenda ako. Ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ila tunaacha hii sehemu ya kwanza. Ninyi mkikaa ndani yangu. Kitu cha kwanza, kaa ndani ya Kristo. Kukaa ndani ya Kristo maana yake ni nini? Anaposema kaeni ndani yangu, ni kuamini ya kwamba kupitia Yesu Kristo, kifo chake pale msalabani, wewe ndiye ulikuwa ndani yake ukafa pale msalabani, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo alipokufa pale msalabani Yesu, ni mimi David Mbaga nilikufa nikiwa ndani yake. Na alipofufuka siku ya tatu, ni mimi nilifufuka